Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa. Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa ambayo hii bwana imetokea siku ya leo, siku ya Valentine's Day. Ni kitu ambacho kimehappen na kimeshtua watu wengi sana, kimeshtua na kushangaza watu wengi. Hii hapa inahusiana na ile issue ambayo ya mahusiano mapya ambayo yameibuka siku hii ya leo tarehe 14 Februari, siku ya Valentine's Day. Ni kwamba moja kati ya member wa WCB, namzungumzia Rayvanny, ni kwamba ameexpose baadhi ya video akiwa yuko na binti wa Kajala Masanja. Na inavyoonyesha ni kwamba wawili hawa wako katika mahusiano ya kimapenzi, yani hawa watu ni kama vile wana date, yani wako pamoja. So ni issue ambayo kiukweli imeshtua watu wengi sana, kwa sababu ukizingatia kuna ushindani kati ya WCB na Konde Music Worldwide. Kuna ushindano kati ya watu wa Harmonize na watu wa Diamond Platnumz. Na Rayvanny yuko WCB na ana date sasa hivi na PAULA KAJALA ambaye wakati ukizingatia upande wa pili huko kwa Harmonize, Harmonize yeye ana date na Kajala mwenyewe. So ni issue ambayo kiukweli imeinua tension kubwa sana kwa sasa hivi, na ukitazama katika mitandao ya kijamii ndo story ambayo ina trend zaidi. Ukipita kule Instagram, video za Rayvanny na binti PAULA ndizo zinasambaa sana. So kama unavyocheck hapo. So ni kwamba hii issue bwana imefika mpaka kwenye page ya Karima Story, na yeye pia ameposti hivyo akaandika pale kwamba story nimepewa jana. Yani ni kwamba yeye mwenyewe pia Karima Story alipewa hizi habari siku ya jana usiku. Lakini cha ajabu ni kwamba akaandika kwamba hata sijaamka, WCB tayari wameishavujisha. Niliwaambia kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mkakati wa kuizima kiki ya Harmonize. Kinachoniuma ni PAULA. Oh my God. Ndo kaamua kuingia kwenye mapenzi na mastaa. Mtoto anakuwa tunamuona anaharibika, tunamuona hapa hapa Insta. Wanaishi pika pakua na Rayvanny hadi nasikia kulia kwa ajili yake. Mama na mtoto. Ameandika kwamba hapa yani mama na mtoto wanashindana. Wapi Fahyvanny? Wapi Fahyvanny? Kaachwa lakini bado kilanga jina la watu analo. So ni kwamba hii ni issue ambayo ameandika Karima Story, it means kwamba amesema kwamba kaachwa lakini bado jina la watu. So ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Rayvanny alikuwa yuko katika mahusiano na baby mama wake Mama Jaden, namzungumzia Fahyvanny. Na Fahyvanny hilo jina yeye mwenyewe jina lake ni Faima, lakini anajiita Fahyvanny kutokana na kwamba yuko katika mahusiano tokea awepo katika mahusiano na Rayvanny. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini Rayvanny amekuwa sasa hivi yuko na mpenzi mwingine ambaye ni PAULA KAJALA, lakini still kule Fahyvanny tumepita katika page yake pia tumekuta bado anajiita Fahyvanny. So ni kwamba vitu ambavyo vinasemekana ni kwamba PAULA anaishi na Rayvanny na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wameshangazwa sana kuona hili kwamba mama mtu na mtoto wote wana date wasanii au wana date mastar. So ni issue kama vile wanaona kama vile kuna competition au kuna ushindani kati yao na vitu vingine kama hivyo. So hayo ni maoni ya Karima Story, na watu kiukweli wamekuja wameweka maoni mengi sana kuhusiana na hii issue ya Rayvanny kuamua kudate na PAULA KAJALA. Na inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz, kwa mujibu wa Karima Story, kwamba Diamond Platnumz alikuwa anatafuta mbinu bora ya kuzima ile kiki ya Harmonize, na kama nilivyokuambia siku ya jana katika baadhi ya update ambazo nimekuletea katika channel hii ni kwamba harmonize alikuwa yuko on fire. Kusema ule ukweli ni Harmonize alikuwa yuko on fire kweli kweli. Ni kwamba kutokana na ile issue yake ya yeye kudate na KAJALA, ni kwamba alikuwa yuko on fire kweli kweli, na hiyo ilikuwa ninajua tu ilikuwa ni kwa sababu ya kuja kuachia kazi ambayo imeshatoka sasa hivi, na nitakuletea pia update kuhusiana na swala hilo la kazi ambayo imetoka, kwa hiyo stay tuned. Lakini all in all ni kwamba hii issue imekuwa ni nzito kweli kweli na mambo yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo kama kuzima kiki ya Harmonize, yani kama WCB wameamua kuzima kiki ya Harmonize, basi tunatulia tuone kwamba nini kita happen. Lakini all in all kwa sasa hivi video ambazo zinasambaa zaidi na kitu ambacho kina trend ni hii issue ya Rayvanny kudate na PAULA KAJALA. So kuna comment hapa, kuna mtu hapa anaitwa Rumu ameandika kwamba kama Namuona vile Majani alivyokaa na wanasheria jinsi ya kupiga pesa. Rayvanny jiandae. Faini ya Majani haijawahi kushuka milioni 500. Huyu hapa amehusisha kidogo hapo Majani, ambapo Majani yeye ni baba mzazi wa PAULA. So ni kwamba Majani ni mtu fulani hivi atakagi mchezo mchezo. Kwa hiyo obviously kama akiona hiki kitu kama kitamkera au akiona kama vile ni kitu ambacho hakiko sawa, obviously kuna consequences zitamkuta Rayvanny. So official Princess Alaina ameandika kwamba kwanza hicho kichwa cha Rayvanny mi sikujua kama ni kichwa, nilijua kashika ua. So huyu alikuja akaweka utani kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Wema Series amekuja amesema kwamba yani wanaume wa Insta wanajibizanaga na matukio ya nipe nikupe. Alafu akaendelea kusema kwamba hapa Rayvanny alijua kabisa leo Harmonize anatoa wimbo wake na Angela, then akasema yes, ngoja nibadili upepo wa Insta, bongo sihami. So obviously huyu mtu aliandika hivi alikuwa anaelewa vizuri kabisa nini kina happen na alikuwa anafuatilia kwa haya matukio. Ni kwamba kweli kabisa kwamba Harmonize bwana ameandaa hii kiki kwa muda mrefu, kwa takriban kama wiki mbili hivi au tatu alikuwa anasuka wimbi la ku draw attention kwake. Yote hiyo ni kulenga kuja kuachia kazi yake siku ya leo, na siku ya leo ndo ilikuwa siku ya kilele cha kuweka kazi yake, na kazi tayari ishatoka. Then Rayvanny ameamua kuja kuzima moto wa Harmonize. Kwa hiyo kiukweli mambo yamekuwa yako on fire kweli kweli, yani sio poa, na watoto wa mjini wanasema kwamba sio poa, yani kweli show kwa ngwalo. So ni kwamba huyu hapa anaitwa Kaiso Ben. Kaiso Ben ameandika kwamba mama na mtoto nani mjanja? Hapo Harmonize kachukua ajuza, Rayvanny kachukua kitu mbichi. Hivi Harmonize akili yake inamtumaga wapi kweli? Ule kipolo tena cha ugali, kitu mpya ipo? Ameuliza hivyo. So hili ni swali ambalo watu wengi sana obviously wamekuwa wakilijadili. Ni kwamba kama vile kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba Rayvanny amempiga gepu Harmonize kwa sababu Harmonize yeye anatoka ana date na mama mtu, mtu ambaye kidogo obviously ni mtu ambaye kama the way comment ilivyosema, na ukitazama huko upande wa pili PAULA bado ni namba D, wenyewe wanasema yeye Harmonize anaendesha namba A wakati namba D ipo. So huyu hapa anaitwa D Love Flavor amesema kwamba hii shamra shamra vipi tukupe Lamondi baba lao. Huyo ameongea kitu kingine kabisa. Roho imeniuma, nyie na sisi, mwili unasisimka. Huyo anaitwa Zai Lisa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba haya sasa maisha ya kuishi kizungu na mtoto ndo hayo, acha niishie hapa maana nilitaka kuropoka mazito. Huyu anaitwa Saida Maulidi amecomment hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Tembo 1 TZ amesema kwamba watatembelea viatu vya Konde Gang ila hawawezi, tunaanza alfu wanafuata ngedere wabuza. So huyu ni shabiki wa Harmonize obviously amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu amesema kwamba mwacheni enjoy sukari bana, nyie vipi hapo hapo kati hata bubu hupiga kelele, hapo kati hata bubu hupiga kelele. Huyo ni official Zulea ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba Majani hata atamuua huyu kijana. Huyu anaitwa Ali Santonio Official ameandika kwamba du, Majani atamuua huyo kijana. So kuna mtu hapa anasema kwamba mama na mtoto wanashindana. Huyu anaitwa Amina ameandika hivyo. Masha ameandika kwamba ila wewe bwana, mbona uzungumzii hilo na umri wa KAJALA na Harmonize? Kuna mtu hapa amekuja tena akaandika kwamba Mondi umemtajia nini sasa? Kiki za Mondi akiamua atazima mpaka YouTube, msimuamshe tafadhali. Huyu anaitwa Kinyaunyau amecomment hivyo. So kuna mtu hapa anaomba kwamba bwana PAULA Vani, jina jipya hilo la PAULA, huyu anaitwa Angel 182.
So ni kwamba amekuja kuleta nickname ya hii couple kama vile PAULA Vani hivi, yani ameuanisha jina la PAULA pamoja na jina la RAYVANNY. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini hii issue ya kujibizana, yani kitu huku amefanya hivi, huyu naye pia amefanya hivi. Hii issue unaizungumziaje ukiwa kama mdau? Kule Harmonize ana date na mama mtu KAJALA, upande wa pili huku RAYVANNY ana date na PAULA. Nikana hii mahusiano ya RAYVANNY na PAULA yamekuja kutokea siku ya leo, ambayo ni siku ambayo ya Harmonize ameachia kazi yake na Anjella. Na ukizingatia ni kwamba Harmonize alikuwa anatengeneza hii tension obviously kwa mostly wiki kama tatu nyuma, and then siku ya leo amekuja kuachia kazi, RAYVANNY amedondosha mahusiano yake yeye na PAULA. Ni kama vile amekuja kuzima moto au kuhamisha upepo. So dondosha maoni yako katika comment section, tutasoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.